Uislamu maana yake nini? Yesu alileta Injili, Musa akaleta Taurati.
Mm. Mm.
Alipokuja Yesu, Injili, Taurati ilisimama.
Yeah.
Taurati ilifanyaje?
Ilisimama.
Ilisimama. Watu wamjue Mungu kwanza, wakujue wewe Mungu wa kweli kwanza, ndipo wamjue Yesu uliyefanyaje.
Mm. Uliyemtuma.
Hiyo ndio gospel, au sio?
Ndio.
Taurati ikafanyaje? Ikasimama. Ila Uislamu unaunganisha Taurati na nini?
Na Injili.
Na Injili, vyote vinakuwa vinafanya kazi kwa pamoja. Na ili vifanye kazi kwa pamoja, palipo na Injili na Taurati vikikaa pamoja, ambavyo Muislamu anavyosimamia, lazima duniani kuwepo na dola ya Kiislamu. Lazima duniani kuwepo na nini?
Dola ya Kiislamu.
Dola ya Kiislamu. Ilikufa dola ya Kiislamu toka wakati huo mwaka 1924 baada ya vita vya kwanza vya dunia.
Mm.
Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Jamani, leo ni fainali, msichoke sasa. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kuanzia mwaka 1924 duniani hakuna dola ya Kiislamu. Kwa maana hiyo sasa, Taurati kwenye ile dola ya Kiislamu ndipo Taurati iliwezekana, kwa sababu ndipo sheria zilipokuwa zinasimamiwa na mahakama za Kiislamu za piga mawe, kwa sababu kupiga mawe hawakuanzisha Waislamu.
Mm.
Kupiga mawe kumo kwenye Taurati.
Yeah, Wayahudi hao.
Sheria zote za Kiislamu mnazozisikia hakuzianzisha Mtume, ziko kwa Wayahudi.
Yeah.
Mtume hakuleta sheria yoyote mpya, ni zile zile za kwenye Taurati alizimodify tu.
Mm.
Kwa hivyo sasa, kama hamna dola ya Kiislamu hamwezi kuhukumu mtu yoyote, kwa sababu huwezi kuwa na serikali mbili sehemu moja.
Moja.
Leo serikali yetu ina utaratibu wake wa mambo ya hukumu, si ndio?
Mm. Ndio.
Sasa chuki iliyopo duniani leo, Waislamu hawana dola ya Kiislamu, alafu wameunganisha Taurati na Injili kwa wakati mmoja. Sasa ukishakuwa na Taurati, yoyote ambaye sio Muislamu ni Msamaria, ni kafiri.
Ni kafiri.
Si mnanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini Qur'ani inawaambia Waislamu kwamba waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna, yoyote anayehukumu kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu huyo ni kafiri. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo Waislamu wote wanaopeleka kesi zao kwenye mahakama hizi ambazo sheria zimetengenezewa bungeni, wote ni makafiri kwa mujibu wa Qur'an.
Kwa mujibu wa Qur'an.
Hata asimame shehe gani hapa hawezi kukataa hilo. Kwa hiyo ukisikia Muislamu anasema wewe kafiri, mwambie wewe ndio namba moja, kwa sababu unafuata sheria zisizokuwa za Mungu. Qur'ani imesema anayehukumu kwa sheria zisizokuwa za Mungu wewe ni kafiri. Lakini namalizia kwamba Mungu anasema wanazalna alaika alkitaba tibyana likulli shay'in. Ndio namalizia penye pointi sasa hapa. Haleluya.
Amen.
Napiga matuta sasa. Dakika za nyongeza zimekwisha.
Zimekwisha.
Sasa napiga nini?
Matuta.
Tukimaliza matuta nachukua kombe na Apostle Oscar tunaondoka zetu. Haleluya!
Amen.
Mungu anasema tumekuteremshia kitabu hiki we Muhammad, kina maelezo ya kila.
Kitu.
Mungu alijua kwenye Qur'ani kwamba kitafika kipindi baada ya miaka 1000, kwa sababu sheria na dola ya Kiislamu imesimama mwaka wa 632. Hakuna dola iliwahi kutawala kwa muda mrefu kama dola ya Kiislamu. Ikaisha mwaka 1924. Qur'ani inajua kwamba itafika duniani hiyo dola ya Kiislamu itavunjwa. How do you respond? Sasa Waislamu wamefanya makosa kwa kutofuata Qur'ani inavyoelekeza, wakaanzisha makundi ya kigaidi, Islamic State, Boko Haram, Al-Shabaab, Al-Shabaab, si ndio?
Ndio.
Eti wanataka dola nini ya Kiislamu.
Kiislamu.
Hayo ndiyo makafiri namba moja, kwa sababu utaratibu wa baada ya dola ya Kiislamu si kuitaka Kwa sababu hakuna anayeweza kuirudisha duniani. Atakayerudisha duniani ni mwanadamu mmoja tu ambaye yuko hai mpaka leo, anaitwa Masihi Isa bin Maryam.
Isa bin Maryam. Asante.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Qur'an. Mtume sallallahu alayhi anasema waladhi nafsi biyadihi la yushikana ayanzila fikum ibn Maryam hakama muksito. Na hapa aliyeniumba mimi, muda si mrefu Masihi mwana wa Maryam atarudi duniani kuhukumu ulimwengu.
Amen.
Kwa hivyo Muislamu anayehangaishwa na dola ya Kiislamu anakosea, ndio maana wamekufa wote, wameisha. Yoyote walioanzisha masuala ya kigaidi wote wako ndani. Nampenda sana Magufuli, tandika sana mpaka siku hizi hamna magaidi. Ndio walikuwa wanajifunza kulipua makanisa, kulipua misikiti, kulipua watu barabarani, kwenye stesheni za reli na nini. Haya yote ni mabalaa tu. Haya ndio Mayahudi, na Wayahudi ndio wanaotengeneza hivyo vikundi, wala sio Waislamu wanaotengeneza.
Yeah.
Na wengine wanavaa makanzu na mamdevu makubwa, sio Waislamu, ni Wayahudi wale.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ameelekeza ndani ya Qur'ani vipi kwamba kipindi ambacho hakuna dola, acheni na Taurati, sasa mnarudi kwenye tauhidi, sasa mnarudi kwenye gospel, sasa mnarudi kumjua Mungu,
Yeah. Kumjua Mungu. Yeah.
kwa sababu atakayeweza kuhukumu ulimwengu ni mwanadamu mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo.
Basi.
Sasa Mungu akasema katika hiki kipindi, wakati mnajifunza kumjua Mungu, kwa sababu Bwana wenu atakuwa mmoja, wa innahu la ilmu lisa fala tamtarunna biha wattabiuni hadha siratun mustaqim. Kwa hakika ujio wa Masihi Yesu Kristo ni ishara kubwa katika ulimwengu. Mungu anasema msie shaka, nifuateni mimi, kwa sababu huyo kwa wakati huo hadha siratun mustaqim ndio atakuwa njia iliyonyooka.
Amen. Njia iliyonyooka.
Sasa hizi nadhani mnanielewa elewa sasa kidogo. Maana kuna watu walikuwa wako wanavunja hapa kidogo kidogo. Mungu akasema kwamba nyinyi wote mnaomkiri Yesu Kristo kwamba ndio Bwana na yuko hai na atarudi kuhukumu ulimwengu. Mungu akasemaje? Wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara.
Akrabahum mawada watajidanna akrabahum.
Mpaka apostol alishaujua huo kwa Kiarabu. Ni 5:82. Mungu asema huo wakati utafika ambapo wale Waislamu wa kweli watakaokuwa karibu yao mno na wenye mapenzi kama pendo la mume na mke ni wale watakaokuwa wanasema sisi ni Wakristo, sisi ni
Sisi ni Wakristo.
Amen.
wafuasi wa Yesu Kristo.
Yeah. Wala tajidana akrabahum mawalda.
Lakini leo Muislamu na Mkristo ni adui. Wakati hivi vitabu nasoma mimi kitabu hiki, taarifa tu
Yeah.
ndizo zilizoko mbaya kwa Waislamu na Wakristo.
Yeah.
Viongozi walioshikilia imani sasa hizi msiwaamini. Soma mwenyewe vitabu, Mungu atakuonesha kweli.
Yeah. Ndio.
Kila mmoja awe na umuhimu wa kuchukua Biblia na Qur'ani asome mwenyewe. Siku hizi vipo vya Kiswahili. Soma mwenyewe tu, Mungu atakuongoza uione nuru. Kwa kumalizia, ndugu zanguni, Mtume akasema Wakristo wa namna hiyo wanaitwa Rum, sio wote, kwa sababu wale Wakristo wenye asili ya ule upagani wa miaka 300 watakuwa hapo duniani, lakini wale wenye Wakristo wenyewe ni wale ambao Mungu amewaita Rum. Rum ni wale Wakristo ambao hawakufuata ule Ukristo uliotengenezwa miaka 300 ambao umechanganyikana
Na upagani.
na upagani. Hao ndio unaziona hizi Pentecoste church zote zilizoko duniani, zote ndizo Rum hao. Mtume akasema satusali huna Rum, nyinyi mtakaa pamoja, muondoe uadui wenu, mkae pamoja, muwe ndugu. Nyakati hizo la takumu saa, takumu saa wa Rum aktharu nas, kitasimama kiama kipindi ambapo Wakristo hao halisi watakuwa ni wengi sana duniani. Leo warokole wako wangapi duniani?
Amen.
Wengi.
Hebu niambie, mwaka 78 walokole walikuwa wangapi hapa Tanzania?
Wachache.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo maneno ya Mungu yametimia.
Amen.
Maneno ya Mungu yamefanyaje?
Yametimia.
Yametimia. Wewe kuanzia sasa na Muislamu ni ndugu.
Amen.
Wewe ukinikataa mimi nakupenda tu. Kwa sababu Mungu ni pendo na apenda na sheria ya Kristo ni moja tu, mpende jirani yako kama unavyojipenda.
Asante. Watu kama na.
Hilo ndio kombe ambalo naloondoka nalo leo.
Amen.
Nawahusia jambo moja tu, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Ah, yeah. Kama unavyo. Amen.
Kama kweli unajipenda, jirani yako ni Muislamu, hata kama hakupendi mpende hivyo hivyo. Wassalamu alaikum, Bwana asifiwe sana.
Amen. Wow.
Makofi kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Yeah.